Naitwa Hamza Rashid Pemba. Mimi ni mwokota taka na kazi tunaifanya ni ngumu sana, na hii kazi tunaifanya ni ngumu, hata serikali kwanza haitambui. Kutokana nini? Makampuni yanayonunua hizi chupa kwanza serikali haitambui, kiasi kwamba sisi tunatembea kwa muda mwingi na kipato chetu tunachokipata ni kidogo sana. Tulikuwa tunaiomba serikali yetu hii kwamba iwabane hawa watu wenye makampuni hawa, ili na wao pia watoe pesa, na sisi wakishatoa pesa wale, ili na sisi kwa mawakala na sisi tupate pesa za kujikimu sisi. Lakini kwa sasa hivi wenye makampuni hao tunawapelekea hizi chupa hizi, wao ndo wanafaidika na sisi hamna chochote tunachofaidika, na tunatembea kwa muda mwingi sana, tunahangaika, tunakutana na mambo mbalimbali, changamoto za ajabu ajabu, kiasi kwamba hata hivi tulivyo tunaiomba tu serikali kwamba itusaidie, wawabane wenye makampuni sawa, watoe pesa ili na sisi watusaidie na sisi tuweze kupata pesa tujikimu, na hata katika shughuli zetu tupate na vile vifaa vya kufanyia kazi. Tunahitaji tupate kama hizi vifaa vya kuvaa mikononi humu, hata yale manani, yale makoti yale mpaka chini, viatu. Maana tunazunguka kwa muda mrefu, tunakutana na changamoto, tunapita sehemu tofauti tofauti, sehemu chafu, mbaya, mzuri. Hizo katika kazi yetu. Wazo langu ni hilo, niombe tu serikali kwamba iwabane wenye makampuni hao ili na wao watoe pesa ili na sisi tuweze kufanikiwa, tuweze kupata. Lakini sasa kazi tunaifanya ni kubwa, tunachokipata ni hakuna. Hilo ni la kwangu mimi. Sisi kwa kweli kulipwa kweli hatuwezi kulipwa, sababu tunavyohangaika, tunapokwenda kule tunachukua kidogo, tunaenda kupima, tukipima pesa tunaipata ile ni ndogo, tunarudi tena barabarani. Yaani tunazunguka kutwa mzima ya leo hii. 300, 300 kwa kila kilo moja. Sababu inafikia muda mwingine inakuwa 350, 300. Sasa muda mwingine inashuka mpaka inafikia 250. Yaani hela tunaipata ni ndogo sana, kazi tunaifanya ni kubwa, hali ni mbaya sana. Alafu mbaya zaidi huko barabarani tunakotembea, wananchi wanatufikiria vitu vya ajabu ajabu. Wanatuona sisi kama sisi ni wahalifu, mambo yetu tunakuwa ni ajabu, kumbe sisi wengine sio wahalifu, wengine tuna maisha yetu na tunajitambua vizuri. Tunafanya ile kama ni kazi si ya kujikimu katika maisha yetu.
Mimi naitwa Ramadhani Kasim Kagola, ni mfanyakazi wa kujiokotea riziki za machupa. Katika uokotaji wa machupa wangu nimekuja kuangalia kuna ubaguzi kidogo kwenye kuokota. Kwenye makampuni wanaotoa maji, juisi, katika zile chupa kwenye kuokota kuna ubaguazi kwenye kubagua. Kuna chupa nyingine zinachukuliwa, kuna chupa nyingine hazichukuliwi. Na nyingi zisizochukuliwa ni nyeusi, zinazagaa sana mtaani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ishawishi makampuni ili iwezekana zile chupa wazikusanye mtaani, zimezidi kuzagaa. Na sisi hii kazi ya kuokota machupa ipe kipaumbele. Kwanza tunafanya kazi bila vifaa. La kwanza tunatakiwa tuwe na maglosi, overoli, kofia, kwa sababu tunahangaika jua kali. Tunakutana na vitu aina mbalimbali vya uchafu, matakataka, kuna magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa msaada wetu serikali wakumbuke kampuni, chupa zile zisizotakiwa zikumbukwe, wafosi zichukuliwe.
Kwa jina naitwa Godfrey Innocent, ni mwakilishi wa taasisi ya HUDEFO, taasisi ambayo inashughulika na utunzaji na uhifadhi wa mazingira hususan kwa nchi nzima ya Tanzania. Sisi kama HUDEFO leo tuko hapa Manzese katika kikao ama mdahalo ambao ulikuwa unahusisha waokota taka rejeshi kwa uchumi mzunguko, lakini lengo kubwa ikiwa ni kuwakutanisha kupata mawazo, lakini pia kupata maoni yao ili kusudi tuone ni namna gani mwokota taka rejeshi ataenda kuthaminika katika jamii. Tunaona mtazamo hasi wa wananchi wengi, jinsi ambavyo wanawachukulia waokota taka rejeshi, imekuwa wengi wanaonekana kama vile ni watu ambao wako tofauti au wako kinyume na jamii. Na hii yote ni kutokana na changamoto kubwa sana kwamba wengi wao wametoka sana kuathirika na madawa ya kulevya, lakini pia wanapokuwa wanahitaji sasa kupata mahitaji yao, kujirejesha katika hali ya matumizi ya dawa ya kulevya, wanaona sehemu rahisi kabisa ya kuweza kupata kipato cha haraka Ni kwenye kuokota taka rejeshi, pasipo kutambua kwamba hii ni sehemu ya ajira na ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana, kwa sababu muokota taka rejeshi ni mtu ambaye ana umuhimu mkubwa sana katika jamii, kwa sababu la sivyo tutajikuta jamii yetu imeingia katika milipuko tofauti kabisa ya maradhi naona na changamoto zingine. Kwa hiyo kwa kikao hiki mimi nafikiri sasa ni sehemu pia ya serikali kuona kwamba waokota taka rejeshi sasa wanahitaji kuwa kwenye mwamvuli ambao watakuwa wanaleta mapendekezo yao kwamba nini kifanyike, sawa, ili kusudi kuondoa takataka katika hali ambayo ni ya usalama, lakini pia kujali sehemu ya maisha yao, nikimaanisha kwa kipato, kwa sababu hata namna ambavyo wanaziuza hizi taka rejeshi ni kwamba ni kwa kiwango ambacho hakuna mtu ambaye anakipanga isipokuwa mfanyabiashara binafsi ndio anayepanga na ananunua kutoka kwao, lakini unakuta kipato chake ni kidogo kuliko kazi anayoifanya. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya HUDEFO mpaka sasa tunafikiria kwamba tupo katika mazungumzo taratibu taratibu kwa kuwaunganisha, lakini pili kuongea na serikali kuona namna ambavyo sasa hawa watu wataenda kutambulika rasmi, lakini pia tutawatengenezea chombo ambacho kitakuwa kinawaongoza. Moja, ili kuwaondoa katika changamoto ambayo ni mtazamo wa jamii, hususan hasa madawa ya kulevya. Nafikiri kwa njia hiyo tutawaondoa kidogo kidogo, hasa kwenye changamoto ya urahibu na kuwafanya wawe ni watu ambao wanaweza kusimamia familia na maisha yao kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana.